Bana, niko na Tariq, lakini kwa majina yote atayakamilisha yeye mwenyewe, kisha tutaendelea kuzungumza naye. Mambo vipi?
Mambo mazuri bwana, nashukuru Mungu.
Sawa sawa. Kwa huku umesema salamu ambayo ni rasmi na yenye heshima ni assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam ndugu yangu, mimi nishajiweka wazi jina langu. Tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Twarik Saleh Mbaraka.
Twarik.
Sam, Twarik Saleh Mbaraka, naam.
Sawa. Nimepata taarifa zako kuwa una shida ama una tatizo la macho, lakini ni mchambuzi wa masuala ya kimichezo. Kanivutia kuja kuzungumza na wewe. Tuambie nini kilikupata mpaka tokea hivyo ama umezaliwa hivyo, afu kisha tuendelee.
Kwa changamoto ya matatizo ya macho ni changamoto ambayo sikuzaliwa nayo. Imekuja baada ya kuzaliwa. Nimezaliwa nikiwa fiti kabisa na macho yangu yote mawili. Lakini ilipofika miaka mitatu ndo changamoto hii ikaanza kunipata. Kwa mujibu wa history ya mama yangu ama wazazi wangu walivyonihadisia kwamba ni tatizo ambalo hawalikugundua moja kwa moja. Walianza kuona kama viashiria, waliona kuona kama viashiria kwamba katika swala zima la kucheza na wenzangu kuna madhaifu fulani nayo katika uoni, kwa maana vitu vya karibu huwa sivioni, lakini vitu vya mbali huwa naviona. Kwa hiyo mama yangu akagundua jambo hilo, akamwelezea baba yangu, wakafanya process ya kwenda hospitali, maana lilikuwa sio jambo la kawaida. Kwa hiyo akaenda hospitali ya Mnazi Mmoja, jibu ambalo aliloambiwa kwamba ni makengeza tu, ni makengeza, kwa hiyo ni swala ambalo linaweza likatibika. Lakini kadri ambavyo siku zilivyozidi kwenda, baada ya hapo wakaliachia tu, wakajua kwamba ni tatizo la kawaida. Lakini miaka minne mitano wakaona changamoto inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo ikabidi warudi tena hospitali, wakapewa nini rufaa mpaka CCBRT. CCBRT sio hospitali ya macho Dar es Salaam. Kaenda CCBRT Dar es Salaam huko, wakaenda kuangalia mambo ya macho. Walivyoambiwa na madaktari kwa siku za mwanzo, changamoto kubwa walivyoambiwa kwamba ili tatizo ambalo analo, acha tumsubiri dokta mkubwa ambaye yupo katika hospitali ya CCBRT. Maana yake sisi hatujui moja kwa moja tatizo hili kwamba lipoje. Kwa hiyo wakija daktari mkuu atajua kwamba changamoto hii ipo katika hali gani. Kweli wakafanya subra, alivyokuja daktari mkuu kutoka nje ya nchi akaangalia tatizo. Alivyoangalia tatizo akasema acha tu mfanyie operation, lakini kwa majibu ambayo ameyatoa mwanzo, tatizo ambalo nimelipata mimi ni tatizo ambalo halikuwahi kuwapata watoto wadogo. Shona, kiupande wangu mimi ndo lilikuwa ni la kwanza, yani kwa kesi ambazo huyo dokta amezishughulikia katika changamoto ya macho. Mimi kiupande wangu ilikuwa ni kesi ya kwanza kwa watoto, kwa maana hili tatizo mara nyingi huwa linawapata watu wazima tu, likishawapata huwa wanapewa dawa, wakishapewa dawa huwa ndio hivyo tu, wanasubiria siku zao. Lakini kwa mimi ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza kwa kesi. Kwa hiyo akasema acha tusubirie tuangalie kama kutakuwa kuna uwezekano wa kufanyia operation. Nikaandikiwa operation, wakafanya process zote za operation, nikapelekwa hadi katika chumba cha operation. Sasa katika hatua za mwisho sasa ndo nataka kufanyiwa operation pale. Daktari kwenye kuangalia mambo yale ya mwisho mwisho akasema hapana. Shona, akasema hapana kutokana na tatizo ambalo analo huyu mtoto, na maana yake tatizo lake lipo moja kwa moja katika ubongo, kwa sio labda lipo juu kwa juu tu, limeungana, yani mishipa fahamu na mishipa ya jicho ni vitu ambavyo vimeungana, na jicho lingetakiwa litolewe. Kwa hiyo lingetolewa, kuna matatizo mengine makubwa zaidi ambayo yangeweza kutokea. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kuriski fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Daktari akasema cha umuhimu hapa, kutokana na tatizo jinsi ambavyo nimeliona, mwacheni tu huyu mtoto akasome skuli ama akasome shule za kawaida ama shule za wenye ulemavu, kwa sababu tatizo alilokuwa nalo ni tatizo ambalo kadri miaka itavyozidi kwenda uoni wake utakuwa unapungua. Shona, uoni wake utakuwa unapungua. Kwa hiyo mpelekeni mara moja katika shule za watu maalum, kwa maana watu wenye ulemavu, kabla hajaondokiwa kabisa. Kipindi hiko naona jicho moja na miaka kama 5 6 hivi. Kwa hiyo wazazi kulipokea ilikuwa ni ngumu, lakini ndio ikishatokea ikawa haina jinsi, na daktari alosema ni daktari mkubwa wa macho kipindi hiko. Kwa hiyo wazazi wakabidi wanipeleke shule, Wakanipeleka shule ya Uhuru Mchanganyiko, ipo Dar es Salaam pale Kariakoo, na miaka kama 7 hivi. Wakanipeleka huko boarding, nikaenda kusoma huko. Kwa hiyo huko nikasoma mpaka kumaliza darasa la 7, lakini kadri ambavyo miaka ilivyokuwa inazidi kwenda, uoni wangu nao ulikuwa unapungua mpaka nilipofika darasa la pili la tatu nafikiri, ndipo uoni wangu ukakataa moja kwa moja. Lakini nilikuwa nafanya shughuli zangu, pirika zangu, naenda pale popote, lakini ikaja ikatokea siku moja mmelala, mmeamka, naona jicho limefanyaje, limekataa, yani halioni, naona kiza, sina ule uone ambao nilikuwa nautegemea tena. Kwa hiyo
Kwa hiyo kabla ya manake kuna jicho moja ulikuwa unaona, lingine halioni kabisa.
ya jicho moja lilikuwa nilaona, na ndivyo ilivyokuwa imetabiriwa na madaktari kwamba kadri siku ambavyo itazidi kwenda uoni wake utakuwa unapungua, maana ilikuwa nipo fresh kabisa macho yote mawili.
Sawa. Kuna kitu kiko very interesting kwako kuhusiana na unachambua soka na mambo ya kimichezo. Unawezaje katika hali yako? Maana tumezoea mchambuzi lazima aone jambo ili aweze kulitolea tathmini yake. Kwako ikoje?
Naam, nadhani hii ndio imekuwa jambo kubwa sana na wengi wamekuwa wanalifuatilia katika mlengo huo. Ujue kwanza ukija kwenye history yenyewe ya mambo ya kimichezo, binafsi mambo ya kimichezo ni mambo ambayo nimekuwa nayapenda tangu udogoni mwangu yani. Yaani nakuwa kipindi nasoma huko shule da, mambo ya kimichezo ni mambo ambayo nilikuwa nayafuatilia sana. Shona nilikuwa nayafuatilia sana. Kwa hiyo kwenye kukua kwangu nimekulia katika mambo ya kimichezo, kufuatilia mambo ya kimichezo. Kwa hiyo nimesoma, nimemaliza. Mimi sikuwa na malengo kusema labda naweza kuja kuwa mchambuzi, kwamba mimi bana nasoma ili nije kuwa na mchambuzi. Nilikuwa na plani nyingine tofauti.
Plani yako ilikuwa nini?
Ilikuwa ni kusomea ualimu, ushaona? Kwa hiyo ikaja changamoto hapo, matatizo fulani yakatokea, ushaona? Kwa hiyo ikaja nihamie huko. Sasa baada yani kwenye hii masuala ya kiuchambuzi vipi nimeingia, ndio kama nilivyosema mambo ya kimichezo ni masuala ambayo nilikuwa nayapenda. Sasa nilipokuwa nakaa na wenzangu shuleni huwa tunabishana mambo ya kimichezo. Mchezo umechezwa usiku ama umechezwa jioni, kesho yake kutakuwa kuna ubishani. Si unajua mambo ya kishule shule, jana mpira umechezwa afu mmekutana washikaji, vipi bana tukio lile limetokea vipi? Ah, lile bana penalti, lile sio penalti, lile ilikuwa faul, lile ilikuwa sio faul.
Hebu subiri, subiri, twende taratibu Twarik. Unanichanganya katika shule ulizosoma ni shule ambazo watu wana matatizo kama hivyo ya macho, si ndio?
Naam.
Inakuwaje mnabishana? Mnaonaje? Mnapataje zile taarifa za kwamba kilitokea nini?
Sasa kwa shule ambayo nilisoma mimi kulikuwa kuna mchanganyiko, watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu. Ndio maana nakwambia shule inaitwa Uhuru Mchanganyiko, ni shule maarufu sana Kariakoo. Naam. Sasa kwenye kubishana tunaweza tukabishana wote. Mara nyingi huwa nabishana na watu wenye uoni wao wa kawaida. Na hata baada ya kuhamia hapa nilisoma skuli pia ya Haile Selassie hapo. Kwa hiyo skuli hiyo nayo pia wengi wenye wanakuwa na uoni, maana tulikuwa hatuoni kwa darasa letu sisi tulikuwa wawili tu. Kwa hiyo marafiki wako wengi ni marafiki ambao wana uoni, wapo fresh. Kwa hiyo
Sawa. Kutokea hapo sasa ikawaje sasa likawa ni jambo lako ambalo unalifanya?
ya sasa ndo huko huko jinsi ambavyo nilivyokuwa nikienda, wenzangu wenyewe walikuwa wanashangaa bana, wale wenye uoni na waliokuwa nabishana nao, wewe bwana unasema penalti afu kitu chenyewe hujakiona, umekiona vipi? Lakini jinsi ambavyo unaelezea ni vile vile ambavyo limetokea. Sasa kuja kujiingiza katika shughuli za kimichezo baada ya kumaliza shule, kwa kuwa ni swala ambalo tayari nilikuwa nalipenda na shule ilikuwa napenda sana kuelezea mambo ya mipira. Tukitokea mwalimu hamna kipindi, basi tutajikusanya hapo bana, ile Manchester jana kulikuwa hivi, jana Simba kulikuwa hivi. Ushaona, katika kuelezea kwangu mipira watu walikuwa wanavutiwa sana na kile ambacho nilichokuwa nikikifanya. Ushaona. Kwa hiyo baada ya kumaliza shule, kuna baadhi ya marafiki zangu, ushaona, kuna rafiki yangu mmoja mkubwa sana akawa ananiambia, ah, Twariki, mimi nimekuona wewe kama una kitu fulani hivi kwenye michezo, unajua unapenda sana michezo. Kwa hiyo mimi nimekuona kwamba jinsi ulivyokuwa unatuelezea sie yalivyokuwa yanatokea mambo ya kimichezo pale skuli, naona kama kuna kitu unacho hivi katika swala zima la kuelezea kwa maana ya uchambuzi. Akaniambia kweli? Mimi mwenyewe nikasema ah, inawezekana labda wewe umeona, mimi binafsi sijiona, lakini wewe kama umeona hivyo, ah bana, unaweza bana, kama muhimu kama vipi, acha twende tukajaribu kuomba nini kazi katika media mbalimbali.
Shone, twende tukaombe kazi katika media mbalimbali, mazali ni kitu ambacho mimi nakuona una uwezo wa kukifanya hichi kitu, lakini hakukuwa katika malengo ya kukifanya. Kwa hiyo kweli tukatoka, yule aliniaminisha kusema bana unaweza, twenzetu. Tukatoka mimi na yeye tukaenda kuomba kazi radio, tukaomba. Mwanzo ilikuwa ni ngumu kunipokea. Ujue ndo maswali haya ambayo wewe unaniuliza kwamba unawezaje kuchambua. Ushaona? Sasa wao wenyewe wananiambia wewe mtu ambaye huoni, mpira lazima uone. Ushaona, ili uweze kuelezea. Sasa vipi utaweza kuchambua? Kaambia bana, mimi naombeni mnipe nafasi. Kwa hivi hivi kuelezea itakuwa ngumu. Wewe nipeni nafasi, nipeni airtime, alafu baada ya hapo mtaniangalia uwezo wangu vipi upo. Akaniambia basi njoo kwenye radio mwezi mmoja tukuangalie uwezo wako vipi upo, alafu baada ya hapo tutajua mazingira mengine ya kufanya. Kwa hiyo nashukuru, kwa media nyingine ingekuwa ngumu kuweza kukupokea moja kwa moja. Kwa hiyo kwa media ya kwanza ambayo nilienda kuomba kazi, na washukuru waliweza kunisupport, nikawakaweza kunipa nafasi ya kwenda kuchambua hiyo mambo ya kimichezo. Kweli siku za mwanzo nikaenda nikafanya kazi freshi, lakini kwa wazazi wangu nao wenyewe nao walikuwa watu wananifuatilia, hawakujua wenyewe kama nina kipaji cha uchambuzi wa kimichezo. Walikuwa wanajua tu kwamba ni Twariki ambaye anapenda michezo, lakini hawana taarifa ama hawakufikiria kwamba Twariki labda atakuwa na kipaji ama atakuja kufanya kitu fulani. Mi baada ya kupata kazi ndo nikaenda nikawaambia bana, mimi nimeenda nimefanya kitu hiki. Mwanzo wao wenyewe walikuwa wameshangaa, ujue ni kitu ambacho hatukuwahi kuona kwamba unataka kukifanya na wala hukuwahi kutuambia. Sasa vipi utaweza kukifanya? Ushaona? Hadi wazee wenyewe wakaniambia, si kwanza wangekufanyia japo interview wa kuangalia uwezo wako. Ushaona, ingekuwa ngumu kuangalia uwezo wako, lakini wao wameenda kuingiza moja kwa moja hewani. Ushaona? Bimaza hapo mambo kidogo nini hofu hofu alikuwa nayo. Ushaona? Lakini mwisho wa siku akamwambia maana mimi hichi kitu mimi nakiweza, wewe nisikilize tu leo jioni, maana nilikuwa naenda kufanya kipindi cha usiku. Kwa hiyo nakwambia wewe nisikilize tu, alafu utakuja kuona uwezo wangu. Mazali masuala ya kimichezo ni mambo ambayo nayapenda na kuelezea, ni mwenyewe nishajiamini naweza. Ujue kitu kikubwa ni kujiamini tu. Baada ya kujiamini kweli, nikaenda nikafanya kazi yangu ya kwanza kwenye radio na ikawa fresh. Bimaza yenyewe hakuamini, akasema navotiririka hivyo, yani ni mtu kama mpira unauelezea unauona. Sasa ukija namna gani na chambua mpira, kwa maana vipi nauona mpira ya ujue katika masuala haya ya kimichezo, mimi muda mwingi natumia kusikiliza. Ujue yule mchambuzi kama George Ambangile, mchambuzi kama Nasir Alfani, ni wachambuzi ambao mara nyingi si wao huwa wanaangalia TV ni kimetokea nini. Sasa mimi muda mwingi wao wanatumia jicho, mimi natumia sikio kusikiliza. Sasa kile ambacho kinatangazwa na mtangazaji, bana kimetokea kitu fulani, kimetokea kitu fulani, mimi nakuwa nina record katika kichwa. Mungu kanipa uwezo huo wa kuhifadhi matukio. Yaani kile ambacho kinatokea mimi nakihifadhi kwenye kichwa. Alafu ndo nakuja naelezea kimetokea hivi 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 na hivi.
Kuna watu wanalalamika bwana, wachambuzi watangazaji kwenye redio huwa wanawadanganya hasa kwenye mpira. Kuna eneo unasikia anapiga shoti kule, kumbe mtu kapiga kichuti, yani kishuti kidogodogo, mpira umetoka nje. Hii haiathiri kazi yako?
Kuathiri kazi yangu sidhani kama ina athiri, ujue.
Yaani mtangazaji akatafsiri ama akatangaza tofauti na vile inavyokwenda, ukahisi labda leo mchezaji fulani ameperform vizuri, kumbe ni mbwembwe za mtangazaji. Haiathiri?
Kwa kiupande wangu jinsi ambavyo huwa nawafuatilia watangazaji mara nyingi huwa haiathiri. Naona kile ambacho wanakisema mara nyingi huwa kinaakisi na kile ambacho kinakuwa kinatokea uwanjani. Na unajua hata kwenye kutangaza mpira kuna namna fulani ambavyo huwa kuna mambo pia yanaelezewa kiupana zaidi. Kwa hiyo yanapoelezewa na mimi pia huwa napata idea pale kwamba kimetokea kitu fulani, vile nilivyokisikia na mimi nakuwa naweka kichwani kwamba kimetokea kitu fulani. Kwa hiyo kwenye watangazaji wenyewe nakuwa naangalia pia na media za kusikiliza kwamba kuna watangazaji ambao ukiwasikiliza kweli wanaongeza mbwembwe, lakini kuna watangazaji ambao ukiwasikiliza wapo fresh katika swala zima la kuelezea matukio kile ambacho kimetokea. Ndio maana kuna watangazaji hususan kwenye radio anakuwa kuna watangazaji ukienda ukipata history za watangazaji, baadhi ya watangazaji kama kina Charles Hilary, wale ni watangazaji ambao Jinsi ambavyo huwa wanatangaza na jinsi ambavyo wamefunzwa, ni lazima uweze kumuelezea mtu kwenye kuitangaza ile mpira kwenye redio, lazima ueleze kama mtu anaona vile, na ndivyo walivyo watangazaji wengi. Kwa hiyo anavyokutangazia yeye anakujengea ile picha kama unaona hivi, unaangalia kwenye TV, na ndivyo watangazaji wengi wa mpira jinsi ambavyo walivyofunzwa. Kweli kuna watangazaji ambao sijui wametokea wapi, yani hawana ile idea ya kukuelezea kile kitu kama kilivyo, lakini kuna watangazaji ambao mimi mwenyewe nawaamini na nawafuatilia na wapo fresh katika swala hilo.
Sawa, tupate fursa sasa ya kwenda kuangaza nusu fainali za michuano ya Mapinduzi. Tunaye Twarik ambaye ni mchambuzi na leo takuwa mchambuzi wetu wa zamu katika kuelekea nusu fainali. Naomba tuchague mchezo mmoja kuelekea nusu fainali. Nafikiri fainali kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC ina mvuto wa namna yake. Unataraji mchezo wa namna gani?
Ya, ukicheki gemu ya Yanga na Azam ni mchezo wa nusu fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kwanza hatua ya nusu fainali, timu zote ambazo zimefika katika hatua ya nusu fainali ina maana ni timu ambazo zimepambana katika hatua ya makundi kiasi ambacho kimepelekea kuweza kuingia katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ule ushindani baina ya timu hizi mbili kuelekea katika hatua hiyo ya nusu fainali, kuanzia namna yenyewe, hatua yenyewe inaeka uhalisia ama ugumu wa mchezo wenyewe wa nusu fainali. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ugumu wa mchezo huu ni hatua yenyewe ya nusu fainali, ni kwamba zinaenda kukutana ni timu ambazo kwanza tayari zinajuana katika masuala mazima ya wanacheza katika ligi moja, kwa maana ya Azam pamoja na Yanga ni timu ambazo tayari zipo katika ligi moja na tayari zishakutana katika msimu huu. Na ukiangalia katika msimu huu ambao tayari washakutana ni Yanga ambayo waliweza kupata ushindi mbele ya Azam. Lakini zinapokuwa zinakutana timu hizi tunaita ni Dar es Salaam Derby ndani ya Unguja. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wenyewe, jinsi ambavyo unajenga uhalisia kwamba ni mchezo wa dabi, pia ugumu huja katika eneo hilo. Lakini ugumu mwingine ambao huja katika mchezo huu ni namna ambavyo timu zote mbili zina wachezaji wenye quality. Ukiangalia kwa Yanga, kwa mchezaji mmoja mmoja, wana wachezaji ambao wana ubora, wana wachezaji ambao CV zao ni kubwa, wana wachezaji ambao tayari washa improve katika kikosi. Lakini pia kwa upande wa Azam ni timu ambayo nao pia wameweza kufanya usajili mkubwa katika msimu huu, japo wameendelea kustruggle kuweza kupata performance wise katika kikosi chao kwa ujumla, lakini pia wameendelea kustruggle kuweza kupata matokeo mazuri katika michezo ambayo wameendelea kuicheza. Lakini inapofikia katika mchezo kama huu, hatua ya nusu fainali, mentality za wachezaji pia huwa zinabadilika katika maana nzima ya kiushindani. Kwa hiyo ule utayari wa wachezaji wenyewe katika kwenda kupambana pia huleta ugumu kuelekea katika mchezo wenyewe. Lakini ni mchezo ambao utakuwa mgumu kutokana na ubora wa timu zote mbili. Kwa Yanga ni timu ambayo tunaona katika msimu huu imeendelea kuwa na matokeo mazuri, lakini pia performance wise wameendelea kuwa bora katika kikosi chao. Of course katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi tunaona kwamba wamefanya changes kubwa ya kikosi, kwa maana kuwachezesha wachezaji wengi ambao hawana nafasi. Lakini umuhimu wa mchezo wenyewe nadhani pia kutaingiza ama wataingizwa wachezaji ambao mara nyingi wameonekana kuwa wanapata nafasi na kuwachanganya na wale ambao hawapati nafasi. Kwa hiyo ukiangalia kwa game yenyewe ni game ambayo itakuwa nzuri kutokana na ubora wa vikosi vyote viwili. Kwa mchezaji mmoja mmoja, unaangalia eneo la midfield ambalo limekuwa ni eneo ambalo ndio chachu ya kupata matokeo katika kikosi cha Yanga. Unazungumzia wachezaji kama Zawadi Mauya ambao wameingia katika kikosi, wameonekana kuwa bora katika michezo miwili ambayo wameicheza. Lakini mchezaji kama Faisal Salum Feitoto ni mchezaji key player katika kikosi, unaona impact yake ndani ya kikosi. Lakini mchezaji kama Makambo katika michezo miwili ambayo tayari kashacheza, kashafunga idadi takriban ya magoli mawili. Lakini ukija katika eneo lao la kudefense lina aina ya wachezaji ambao unauona ubora wao ni hali ya juu, wametengeneza pattern ambayo imekuwa bora. Unamzungumzia mchezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto, unamzungumzia mchezaji kama Dickson Job, ni aina ya wachezaji ambao wametengeneza partnership nzuri katika eneo hilo katika swala zima la kiulinzi. Lakini pia wanaenda kukutana na Azam ambayo katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi performance wise katika michezo miwili ambayo waliicheza ya awali, kwa maana mchezo dhidi ya Meline City na mchezo dhidi ya Namungo, hawakuwa Performance nzuri, japo waliweza kupata matokeo, lakini katika namna ya kuweza kuwa na performance bora hawakuwa na performance bora. Of course katika mchezo wa jana ambao walicheza dhidi ya Yoso waliweza kupata ushindi wa idadi ya magoli 5-1, lakini ukilinganisha na aina ya opponent ambaye alienda kukutana naye kwa Azam FC, kwa wengi nadhani hawakuweza kushangazwa na kile ambacho kilichoweza kutokea, lakini wanapokutana na timu ambazo zimeonekana kuwa katika hali ya ubora kama Yanga, Simba na timu zozote zile ambazo zimeonekana kuwa bora katika maeneo mengi, ni Azam ambayo imeendelea kustruggle. Kwanza ni Azam ambayo haijatengeneza muunganiko wa moja kwa moja, unaiona tu ile individual brilliance kwa mchezaji mmoja mmoja katika kuisaidia timu kuweza kupata matokeo, lakini ile combination play ndani ya kikosi katika maeneo kadhaa bado haijaimarika ndani ya kikosi cha Azam. Unaangalia katika michezo tangu kuwepo kwa kocha George Lwandamina na huyu kocha ambaye yupo hivi sasa, bado hakuna kikosi cha moja kwa moja ambacho ni regular ndani ya kikosi cha Azam kusema huyu ni mchezaji ambaye anaingia moja kwa moja katika kikosi. Katika michezo mitatu hii ambayo amecheza katika hatua ya makundi, unaiona ni Azam ambayo wamefanya rotation nyingi katika maeneo mengi, hususan katika eneo lao la midfield na eneo lao la ushambuliaji. Lakini pia udhaifu ambao Azam nimeweza kuona nao katika michuano ambayo wameendelea kucheza Mapinduzi na mpaka ligi, katika eneo lao la midfield hawana wale viungo ambao ni wabunifu katika eneo hilo ambao wana uwezo wa kuweza kufungua defense line ya timu pinzani. Kwa hiyo wanapokuwa wanakutana na timu ambayo wapo bora sana katika kuwini battle katika eneo la midfield, unaiona ni Azam ambayo wanakuwa na struggle. Of course kuna maingizo ya mchezaji kama Ibrahim Ajibu, kuna ingizo la mchezaji kama Mudathir Yahya ambaye mwanzo wa msimu hakuweza kukuwepo, lakini ameingia katika kikosi, lakini bado fitness yake hajarudi katika kiwango ambacho alikuwa nacho kwa msimu ambao tayari umemalizika. Kwa hiyo unaangalia ni Azam ambayo pia katika eneo hilo imekuwa na struggle.
Tarik utaua. Tuguse kidogo kwenye mechi ya Simba dhidi ya Namungo.
Yeah. Ukija katika mchezo wa pili ya hatua nusu fainali baina ya Simba na Namungo, nao pia ni mchezo ambao utakuwa mgumu kwa maana ya timu zote mbili hizi ni timu ambazo zinafahamiana katika swala la kiuchezaji, kwa sababu nao pia washai kukutana katika ligi. Mchezo wa mwanzo tunakumbuka ni Simba ambayo ilipata ushindi katika dakika za mwisho, goli ambalo lilifungwa na Meddie Kagere, lakini unaangalia ni Namungo ambao walitoa tough test kwa timu ya Simba katika kutafuta matokeo. Kwa hiyo pia kuelekea katika mchezo huu unaitegemea ni Namungo ambayo pia wataenda kuwa na ubora katika swala zima la kimchezo. Na ukija katika masuala mazima ya kiufundi baina ya timu zote mbili hizi, ni Namungo ambayo ina kocha mpya Julio pamoja na Mzambi ambaye wameingia katika kikosi baada ya kuondoka kocha Hemed Suleiman Morocco. Katika namna ya kiuchezaji Namungo haijabadilika sana katika swala zima la kifalsafa. Ni Namungo ambayo inacheza pia inacheza kwa kujenga mashambulizi kupitia mipira mirefu. Unaangalia wana aina ya viungo ambao wapo bora sana katika kuweza kupiga long ball. Unazungumzia kina Abdulaziz Makame Bui, unazungumzia kina Hamisi Halifa, lakini wachezaji kama Lucas Kikoti nao ambao tunaona wanapewa nafasi ndani ya kikosi nao pia ambao wameendelea kuonekana kuwa bora. Lakini ni Namungo ambayo as a team kwa mchezaji mmoja mmoja wana wachezaji ambao wenye ubora. Ukitaja majina ya mchezaji mmoja mmoja ni wachezaji ambao tayari wana experience, washapita katika maeneo mbalimbali. Unazungumzia kina Obbel Chirwa, unazungumzia kina David Molinga Ndama, unazungumzia kina Shiza Ramadhan Kichuya, ni wachezaji ambao tayari wana experience na tayari washa improve katika ligi ya Tanzania bara katika kupita katika vilabu mbalimbali. Wanaenda kukutana na Simba ambayo wamekuwa bora sana katika msimu huu. Of course hawakuweza kuanza vizuri katika performance, lakini ni timu ambayo tunaona inaendelea kupata matokeo chini ya kocha Pablo. Unaona kuna improvement ndani ya kikosi katika masuala mazima ya kiuchezaji, na katika michezo yao miwili ambayo wamecheza katika hatua hii ya makundi ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, mwalimu Pablo hajaweza kubadilisha kikosi moja kwa moja. Ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanaoanza katika ligi na wachezaji ambao wamekuja kuchezeshwa katika michuano ya Kombe la Mapinduzi ni wale wale. Ukija performance wise ni Simba ambayo ipo bora katika maeneo mengi. Defensive wameonekana kuwa bora sana, lakini pia katika eneo lao la midfield kwa mchezaji mmoja mmoja unaona wameendelea kuwa bora. Mchezaji kama Gerard Jonas Mkude katika eneo la midfield ameendelea kuaminiwa na amekuwa na impact kubwa ndani ya kikosi, lakini mchezaji kama Papi Osman Sako ambaye kwa michezo takriban mitatu hii ambayo pia amepewa nafasi naye katika kikosi, unaona pia Ubora wake. Kwa hiyo ni Namungo anaenda kukutana na Simba ambayo pia ipo katika ubora katika maeneo mengi, ukianzia defensive, ukija katika eneo la midfield, lakini pia katika eneo lao la ushambuliaji wana aina ya wachezaji ambao wana ubora ambao kwa mchezaji yoyote ambaye atachezeshwa bado anaweza kukupa kitu kile kile, lakini udhaifu mkubwa kwa Simba katika eneo la defensive midfield, kwa wachezaji ambao wanacheza katika eneo lile, huwa mara nyingi kocha Pablo anaweza kumwanzisha mchezaji kama Gerard Jonas Mkude pamoja na Sadio Kanouté. Katika michezo mbalimbali tunaona ni pattern ambayo imefanikiwa kwa kiasi fulani, lakini kuna muda wanapokuwa wanakutana na timu ambayo pia wapo bora katika eneo la midfield wana struggle katika eneo hilo. Lakini pia tumeiona Simba katika mchezo dhidi ya Mlandege, timu yao ilikuwa bora katika umiliki wa mpira, lakini kulikuwa kuna changamoto katika ku create chance, kwa maana wakikutana na timu ambayo ina ubora sana katika swala zima la kuziba space na kuziba mikimbio ya wachezaji, unaiona ni Simba ambayo pia wamestruggle katika mchezo dhidi ya Mlandege. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana kutokana na ubora wa vikosi vyote viwili, lakini pia kutokana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja katika vikosi vyote viwili, lakini pia kutokana na namna ambavyo timu zote mbili zinacheza. Namungo wanacheza falsafa tofauti na timu ya Simba. Namungo wanapenda kupiga long ball katika ku create chance, lakini pia wanatumia flanks zao kwa ajili ya kuweza kupiga cross na kuwatafuta washambuliaji wao. Lakini pia kwa upande wa Simba ni timu ambayo inapenda kupossess.
Sawa. Mimi nataka kufahamu ni wachezaji gani wa Simba unavutiwa nao kwenye viwango na wachezaji gani wa Yanga wanakuvutia kwenye kiwango.
Ya, kwa individual, kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa upande wa Simba to me naona kama mchezaji kama Pape Ousmane Sakho ambaye kwa michezo ya hivi karibuni amepewa nafasi, wengi walikuwa wanaona ni mchezaji ambaye katika kikosi labda anatakiwa kuachwa, lakini unaona baada ya kocha Pablo kuweza kumwamini katika kikosi amekuwa bora katika michezo ambayo ameendelea kupewa nafasi. Lakini mchezaji mwingine, mchezaji kama Gerard Jonas Mkude ni mchezaji ambaye ulikuwa unaona alikuwa amepitia changamoto nyingi sana katika msimu uliopita kiasi ambacho kilipelekea hadi kupoteza nafasi yake ndani ya kikosi, lakini ametoka kuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba katika klabu ya Simba na of course amekuwa na ubora huo. Kwa hiyo kwa upande wa Simba kwa wachezaji wawili ni Pape Ousmane Sakho pamoja na Gerard Jonas Mkude, ni wachezaji ambao binafsi wananivutia sana katika swala zima la kiuchezaji. Lakini ukija kwa upande wa Yanga, eneo ambalo mchezaji ananivutia ni mchezaji Khalid Aucho. Ujue mara chache sana kuweza kumkuta mchezaji anatoka katika maeneo ambayo ametoka kucheza huko na kuja kuwa na kiwango kile kile ambacho ameweza kukionyesha huko alipotoka. Ni Khalid Aucho ambaye amekuja ndani ya kikosi cha Yanga na ameingia moja kwa moja katika kikosi, na mfumo wa Yanga pia unacheza kupitia kwa mchezaji kama Khalid Aucho katika eneo la midfield. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pia ananivutia katika namna ambayo anacheza. Lakini mchezaji mwingine ni mchezaji Dickson Job. Dickson Job ni mchezaji kijana, ni mchezaji ambaye ukiangalia kuja kwake ndani ya kikosi cha Yanga wengi walikuwa hawaamini kwamba anaweza akawa ni regular moja kwa moja katika kikosi, lakini unaona ni mchezaji ambaye ameendelea kuaminiwa na amepewa nafasi na ameweza kuimprove.
Sawa bwana. Twarik yeye eneo la kiungo ndio linamvutia zaidi. Umemsikia Mkude humo, umemsikia Sakho kiungo mshambuliaji, lakini pia umemsikia Dickson Job yeye ni sehemu ya mid, sehemu ya backline, yes.
Yeah, defense. Yeah, center back.
Lakini pili umemsikia Khalid Aucho fundi katika eneo hilo. Wewe umewahi kucheza mpira utotoni?
Kucheza mpira. Kucheza mpira sikuwahi moja kwa moja.
Lakini kiungo, eneo la kiungo linakuvutia ule udambu udambu unaosikia.
Ya udambu udambu unanisikia, ujue mimi mwenyewe mtihani, ushaona mpira wa kuburudisha. Kwa hiyo kunapotokea masuala mazima ya timu ambayo inapenda kuposesi, huwa binafsi pia na enjoy katika eneo hilo. Kwa hiyo ni timu ambazo pia zinanivutia katika masuala mazima ya kiuchezaji katika eneo hilo la midfield kwa mchezaji mmoja mmoja individual.
Sawa, changamoto kwenye maeneo yako ya kazi ni zipi ambazo unakutana nazo? Tumalizie.
Changamoto kubwa ambayo nimekuwa nakutana nayo katika mazingira yangu ya kazi, tumii kuanzia chombo cha kwanza ambacho nilikuwa nafanyia kazi, ujue ni chombo ambacho nilikuwa naenda kufanya kazi usiku saa 1 mpaka saa 3 usiku.
Chombo kipo maeneo fulani hivi mbali kidogo na hapa. Shona. Kwa hiyo ilikuwa naenda mimi mwenyewe narudi mimi mwenyewe. Alafu pia nashukuru wazazi wangu ni watu ambao wameendelea kuniamini katika maeneo mengi sana. Watakuja kukupa history yangu, lakini wameendelea kuniamini. Unajua sio kitu rahisi kumwacha mtoto mwenye ulemavu kama mimi kuzunguka katika sehemu ambayo naitaka. Kwa hiyo katika eneo la kwanza ambalo nimekabiliana na nimepata changamoto, sehemu ya kwanza ambayo nimekuwa nafanyia kazi, kwa maana media yangu ya kwanza ambayo imenitoa sasa kama Twarik, yani katika swala zima la kwenda na kurudi, ilikuwa naenda mwenyewe narudi usiku. Kulikuwa na changamoto nyingine usiku, lakini changamoto nyingine pia unazokuwa unakutana nazo katika mazingira yangu ya kazi ni changamoto za kawaida tu, pindi utapomwambia mtu bana, huyu mtu fulani anafanya kazi hii, katika masuala mazima ya kuamini anakuwa haamini. Muda mwingine huwa watu wanatamka kauli ambazo si nzuri, huyu labda njaa tu ameingia katika masuala hayo, lakini katika swala zima la kuamini kwamba hayupo freshi ni swala ambalo hawaamini. Kwa hiyo hakuna changamoto kubwa ambayo inaweza kusema labda inanizuia mimi kufanya kazi yangu katika hali ya uhuru na amani.
Unaigiza.
Ni changamoto ndogo ndogo.
Ushawahi kukutana na kunyanyasika, kunyanyapaliwa, kutengwa?
Katika swala la kutengwa hapana. Nashukuru watu ambao wananizunguka katika jamii, marafiki zangu, wazazi wangu, ndugu zangu, mpaka wafanya kazi wenzangu ni watu ambao huwa wananichukulia kama mtu ya kawaida. Ujue to me mazingira ambayo naishi, ukiambiwa yule haoni sio rahisi kuamini, na imetokana hivi kutokana na pia watu ambao wananizunguka jinsi ambavyo wananichukulia kwamba ni mtu kama mtu mwingine. Kwa hiyo hali ya kunyanyapaliwa binafsi sijawahi kukutana nayo.
Okay. Tuambie kitu ambacho ulitamani kuzungumza na sisi na sisi hatujakuuliza.
Mimi kwa nachotamani kuzungumza na nyinyi kitu kimoja tu, kwamba katika swala zima la watu ambao wapo katika maeneo mbalimbali, kwa maana watu ambao wenye ulemavu ama watu ambao hawana ulemavu, wenye vipaji, mtu anaamini kwamba nina kitu fulani, lakini katika swala zima la kujiamini imekuwa ni changamoto. Nataka kusema na watu wa namna hii kwamba siku zote unapokuwa unaamini unaweza kufanya kitu fulani, basi muamini Mungu na amini katika kile ambacho unaweza kukifanya, na kikubwa ni jitihada na kupambana, ni kitu ambacho pia kinaweza kufanikisha kuweza kufika kule ambapo unahitaji kufika. Lakini kwa watu ambao pia wana changamoto ya matatizo mbalimbali, kwa maana ya ulemavu, ulemavu sio sababu ya kusema labda huwezi kufanya kitu chochote katika maisha. Mungu hawezi kukupa kilema akakukosesha mwendo, ushaona? Kwa hiyo kile ambacho Mungu kakupa wewe kama ulemavu, kwako chukua kama ni fursa na simama, sema naweza kufanya kitu fulani, na kile ambacho unaamini unaweza kufanya basi fanya, hata kama itakuwa ni ngumu. Kumekuwa na changamoto nyingi, ujue pia nishajaribu katika media mbalimbali kuomba nafasi, imekuwa ngumu pia kuniamini moja kwa moja, kuniamini kwamba wewe utachambuaje, ushaona? Kwa hiyo mimi nilichukulia kama changamoto, sikukata tamaa. Mimi nimepita karibia media zote za Zanzibar, ushaona? Ushaona, kuna media ambazo zimeona changamoto, siwezi kuzilaumu kwa sababu kuungumu kuweza kumwamini mtu ambaye ana ulemavu alafu kuja kumpa nafasi ya uchambuzi ni sekta nyeti, lakini kwa maeneo mbalimbali ambayo pia wameweza kuniamini ni washukuru. Kwa hiyo katika eneo hilo pia niwaambie watu ambao wapo katika sehemu mbalimbali, kwa maana katika kuamua, watu ambao wapo katika maamuzi wanatakiwa pia pindi wanapokutana na mtu ambaye wanakuwa anahitaji msaada fulani na kuweza kumfikisha sehemu fulani, basi usimwambie huwezi, mwambie tu bana, unatakiwa uweze kufanya kitu fulani, ama unatakiwa uweze kumsikiliza kwa ajili ya kuweza kumpa nafasi ili muweze kumwangalia kile alichokuwa nacho, lakini kumhukumu moja kwa moja hawezi, nadhani pia ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo ni mambo ambayo pia nilikuwa natamani niyaseme kwa watu ambao wapo katika sehemu mbalimbali, anapokujia mtu wa namna yoyote yule, pindi anapokuomba msaada kukutaka kukuomba wa kukusaidia kitu fulani, kwamba nataka unifikishe pahala fulani, basi unaweza ukamsaidia kimawazo, unaweza kumsaidia kwa kumpa nafasi, basi itakuwa pia ni swala zuri. Kwa hiyo ni mambo ambayo pia nilikuwa natamani kuyazungumza na nadhani pia yatakuwa vizuri kwa upande wa mtu yeyote ambaye ataweza kuyasikia.
Sawa, nataka twende maswali ya majibu mafupi mafupi. Unapenda timu gani Uingereza?
Uingereza?
Ama duniani?
Gunners.
Nilijua kwa sababu ya possession. Wachezaji gani anakuvutia? Watatu wa kidunia.
Wa kidunia? Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe na mchezaji Karim Benzema.
Why not Lionel Messi kwenye list yako?
Team Cristiano Na.
Messi hayumo. Sawa. Mbali na football, mchezo gani mwingine unapenda kufuatilia?
To me box.
Boxing.
Yeah.
Haya, uko na heavyweight hapa. Mchezaji gani, boxer gani ambaye unamkubali?
Boxer namkubali Dullah Mbabe, japo amekuwa anadundwa dundwa, lakini mtu ambaye namkubali to me.
Kwa sababu mgumu mgumu hivi.
Yeah.
Okay.
Kwa wakubwa Mayweather, Floyd Mayweather. Yeah.
Kwenye mabondia wenye uzito wa juu nje?
Kwa nje. Kwenye masuala ya uzito ni mambo ambayo siyafuatilii, lakini ni watu ambao napenda kufuatilia tu mchezo wao.
Ah, okay.